Wa form 2 mwaka jana, wapo hapa na wengine form 1 wameanza mwaka huu. Baada ya mateso ya muda mrefu kuwaona walimu wanateseka, wanahangaika, kuona zile kambi tulizoweka, lakini walimu wanabeba makaratasi wakaenda Baleni wanaambiwa hapa photocopy imejaa, wakaenda Kilongwe wanaambiwa photocopy imejaa, wakaenda hapa imejaa. Nikasema hapana, Khalifa Jongo ataleta, na leo nimeleta. Nimeleta kama mzazi, nimeleta na uchungu na Ndagoni. Ndagoni hii ina watu wa aina mbili. Ndagoni hii ina wakazi wa Ndagoni na Ndagoni hii ina wazaliwa wa Ndagoni ambao hawaishi Ndagoni. Wale wazaliwa wa Ndagoni, mazuri yote wanayofanywa hapa, wao kazi yao kupiga simu sehemu nyingineyo eti kuzuia yasifanyike. Mimi niwaambie, mpaka leo photocopy hii inakuja hapa, kazi haikuwa ndogo. Kazi haikuwa ndogo, vitisho vilikuwa vikubwa sana. Sio kazi nyepesi, lakini niwatoe hofu. Kama mimi ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji kupitia jumuiya hii ya wazazi, kuna mengi mazuri yanakuja na tutayafanya hapa. Ninamshukuru mwenyekiti wa wazazi wa wilaya, ninamshukuru katibu wa wazazi wa wilaya, ninashukuru kamati ya utekelezaji ya wilaya. Kila tukikaa kwenye kikao kupeleka nini tunahitajika kufanya, huaga wananiuliza Ndagoni Jongo na changamoto ya nini? Nikiwaambia wanasema tuanze na Ndagoni baadaye twende Kilongwe, na yatakayokuja yataanza hapa tena. Kwa hiyo leo hii sina mengi wazee wangu, nimekuja kukabidhi hivyo vitu ili mradi viwasaidie walimu wetu. Sihitaji tena wazazi hawa kuchangishwa hela kwa ajili ya kutoa photocopy. Wazazi hawa wafanye kazi ya kuleta walimu. Wazazi hawa wahamasishe kuwaweka walimu. Hawa walimu bila wazazi hawa wasingekaa. Sote tungalikuwa tunapiga madongo, leo walimu hao wote wangefanyaje? Wangaliondoka. Lakini sisi ndio tuliwaleta, lakini sisi ndio tunawaweka kwa upendo wetu ambao tuliojenga wapi? Kwao. Natoa wito kwa wazazi, tuzidi kuwapenda walimu wetu ili mengi watufanyie. Watoto wetu wamevuka form 2, lakini kuna kikwazo cha form 4. Tuwalee walimu wetu ili mradi watusaidie watoto wetu kwenye form 4 wafanye vizuri, ndio watu pekee watakaoweza kutusaidia kwenye maisha ya baadaye. Na inshallah kwa uwezo wa Mungu, ninaamini walimu hawa licha ya changamoto nyingi wanazozipitia, najua zipo changamoto wanazozipitia, lakini wataendelea kubaki Ndagoni kuwasaidia watoto wa Ndagoni na kutusaidia wazazi wa Ndagoni, ili mradi watoto wetu wawe watoto wema, na sisi kwenye serikali baadaye miaka 20 inayokuja watoto waliosoma Kidaindui wawemo. Niwaombe ushirikiano mkubwa kwa wazazi, lakini kambi ya form 2 itapofika muda tusiiache. Mafanikio ya kambi ya form 2 ndiyo imesababisha leo hii kufeli watoto 15. Na naamini mwaka huu tukiwaweka kambi wale 15 watafutika. Hatima yake Kidaindui itafaulisha watoto wote. Na mimi Jongo kwenye misaada ya hiyo kambi nitakuwemo. Nitakuwemo kwa sababu nina watoto, lakini na kamati ya utekelezaji nitaishawishi iwemo kama tunavyokabidhi leo. Baada ya hapo, wazazi tusiwachoshe. Sisi wanasiasa, nitoe salamu za Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mmojawapo nilikuwepo katika kumpigia kura kuwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi mwaka huu, nilikuwepo ni mimi. Na nyinyi Ndagoni mliwakilisha hata wakinuna. Nilikuwepo. Kura yangu ilimfanya Mheshimiwa Rais aridhishwe kwenda kugombea na yeye urais. Kwa hiyo Ndagoni mulizaa mtoto mwema, hatima yake akampigia kura Mama Samia awe mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi. Mtoto huyu mwema mleeni asibemendwe.
Atasaidia mbele ya safari. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Naitwa Ahmad Ibrahim Nganjo. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua hii ambayo iliyofikia, lakini pia ninashukuru sana jumuiya ya wazazi kupitia wawakilishi wake waliokuja kututolea misaada hii ambayo iliyokuja kwa ajili ya watoto wetu na maendeleo mazima ya shule yetu ya Kidawendui. Misaada hii watu wanaiona ni midogo, lakini ina faida kubwa sana kwa sisi wazazi, lakini pia na kwa hatimaye na shule nzima ya Kidawendui, kwa sababu tulikuwa na shida sana ya fotokopi. Wazazi walikuwa wanahangaika, wanapata tabu, hususan kipindi kile ambacho kinachofika kipindi cha mitihani. Wakati mwingine wazazi wanachangishwa, watoto wengine wanakuwa wanalalamika sana. Wazazi tunakuwa hatuna furaha kwa ajili ya hizi kupata hizi angalau shilingi 2200 200 kwa ajili ya kutolea fotokopi. Leo kuja mashine hii ni sisi tunashukuru tena sana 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 sana. Yaani hatuna neno ambalo la kusema zaidi ya kukishukuru Chama cha Mapinduzi kupitia jumuiya ya wazazi, lakini pia kumshukuru ndugu Khalifa Abdurahman Jongo kwa jitihada yake ya kuionesha kata yake ya Ndagoni, lakini pia na kuonesha mfano kama ni yeye ni mzaliwa wa Ndagoni, lakini pia ni anakero au anakerwa na maendeleo ya Ndagoni. Shule yetu ni shule ambayo ni mpya, lakini kwa kipindi kichache kimeleta maendeleo makubwa sana. Kupitia maendeleo haya, kupitia yani chama chenyewe, Chama cha Mapinduzi, lakini pia wenyewe wazazi, walimu, viongozi wetu, lakini pia hata naibu waziri wa elimu amefanya jitihada kubwa kubwa sana kuinua shule hii. Tunaomba tena tunaomba hii shule, sisi kama wazazi, yani tuko pamoja tena sana na jumuiya ya wazazi na Chama cha Mapinduzi, lakini sio unasema Chama cha Mapinduzi kwa sababu eti ninakipendelea chama.
Mimi naitwa Abdalla Mchana, mwenyekiti wa
Wadau wote wa maendeleo,
Mchana, lakini huyu kuna kaka yangu anaitwa Chalinze.
Chalinze ni nani? Wadau wote wa maendeleo, kuna NMB, CRDB, mashirika yote ya kifedha, tunaomba misaada yao.
Kaka yangu, lakini sasa watu wameniambatisha na mimi. Lakini sio huyu bwana. Ila umaarufu ndio wa Abdalla Chalinze.
Lakini la mwisho kabisa ninaomba tena, la mwisho, neno la upendo kabisa, wazazi wenzangu waone haya yaliyoletwa hapa ni kupitia maendeleo ya Ndagoni, kupitia maendeleo ya Mafia, kupitia maendeleo ya Tanzania. Tukiunge mkono chama chetu, tumuunge mkono Mama Samia, tumuunge mkono ndugu Kipanga ili atuletee maendeleo. Sina zaidi hizo, sikuwa nawashukuru sana, asante.